E bwana, Ahmed Ally amekubali na kuzungumza kwamba alichokuwa anakisema Ally Kamwe kina maana zaidi na kinapaswa kufanyiwa kazi wao kama wapinzani, kwa sababu tayari wameshajitanabaisha na kujionyesha ni kwa namna gani wao ni wakosefu juu ya kile ambacho anakifanya. Sasa utamsikia Ahmed Ally akizungumza na kusema kwamba kile ambacho Simba Sports wamekifanya katika msimu huu katika mechi mbili ambazo wamecheza za nyumbani na ugenini, tayari imeonyesha ni kwa namna gani wao ndio ambao wanaifelisha taifa, na kuna mambo kadhaa ambayo yametokea. Ikumbukwe hapo jana palikuwa na mkutano wa kikosi au mkutano wa klabu ambao ulifanyika na baadaye hawakufikia maridhiano mazuri, viongozi waliondoka katikati ya mkutano. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wakawa katika hali ya sitofahamu, vurumai la hapa na pale. Jambo hili lilipelekea kutokuwa na imani kabisa na viongozi, na ukilinganisha kilichotokea dhidi ya Stade Malien, is it true that Simba haipo active kabisa. Sekunde tu kadhaa, dakika kama 15 hivi watu washakalia chuma mbili, na hizo ndizo ambazo zilienda mpaka dakika 90 wakipata bao kupitia kwa Neo Gift Maema ambaye ni ingizo jipya kutoka Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini. Sasa Ahmed Ally anasema kwamba unajua, mimi na Ally Kamwe ni wapinzani wa timu, sio wa maisha. Yaani kuna maisha na timu. Kwa hiyo sisi ni wapinzani kwenye timu. Inapotokea ikashambulia timu yangu, na mimi huwa nashambulia timu yake, lakini wakati wa mashambulizi huwa tunaangalia alichokishambulia kina mata, kina mantiki ndani yake, maana kwamba kama alichokizungumza kina kutouch, basi lazima kufanyie kazi. Mfano tukija kuangalia kwenye cycle nzima ya Simba na structure nzima, ni wazi kwamba Simba haipo vizuri, na Ahmed Ally anathibitisha kwamba yeye mara nyingi sana anamsikiliza Ally Kamwe, wakati Ally akiwa serious anamsikiliza, kwa sababu yule ni kocha pia. Ally Kamwe ni kocha mwenye lesson D ya ukocha pia. Ally hata CAF ana uwezo wa kufundisha timu ya CAF. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho kinampa wasiwasi na kuona kwamba kwa nini Young Africans they perform better, kwa sababu wana kocha professional ambaye ameajiliwa, wana video analyst mzuri, wana physio, lakini pia wanaye msemaji ambaye pia ana taaluma ya ukocha. Hiki ni kitu ambacho inawezekana kinawabeba sana Young Africans. So Ally Kamwe anaweza kawa pengine ndio msaada mkubwa kwa Young Africans. Na Ahmed Ally anasema kwamba Young Africans katika misimu minne mfululizo imejitanabaisha na kuonyesha ni kwa namna gani iko bora zaidi. Hawana muda wa kuficha ficha kwamba eti sijui tuko hivi na hivi, ni sawa na kumpaka mgongo wa chupa, yani kumpaka nguruwe au tembo au kwa mgongo wa chupa, yani unamfanya mtu ajione ni wa thamani kwa ana thamani. Of course Simba na Ahmed Ally ni vitu viwili ambavyo ni sawa kwa sasa, kwa sababu timu ikifanya vibaya ndio Ahmed Ally anapata cha kusema kuliko timu ikifanya vizuri. Kwa hiyo kwa sasa anazungumza ukweli kwamba kwa trouble maker ambao Young Africans wanayo, wanawaonyesha ulimwengu wa Afrika kwamba wao ni watu wa hadhi ya juu mno zaidi, wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo watu wengine wanafikiria. Lakini tofauti na klabu yao ya Simba ambayo imekuwa na mashaka. Imagine kwamba wao ndio wangekuwa kwa kundi B, kundi la kifo, yupo Ahly, yupo Esfa, yupo Jess. Je, Simba angeondoka? Yaani ndio swali ambalo Ahmed Ally mwenyewe anajiuliza, anasema kama tungekuwa na sisi tupo kwenye kundi hilo ambalo Young Africans wapo, je, tungeondoka au ndio vile kwamba ingetokea matatizo mengine ambayo ingekuwa ni kutupiana tu lawama, kwa sababu kama umeshindwa kuonyesha makali kwenye hizi timu za hapa nyumbani, ukanda wa Afrika Magharibi, unaweza kuchukua point kwa upande wa magharibi, mashariki ya kati au upande wa Afrika ya Kati, haiwezekani. Kwa hiyo Ahmed Ally anasema kwamba mfano jana walipokuwa wakicheza kuna kitu ambacho alikiona kabisa hakiko sawa. Wachezaji wanacheza kwenye low quality, low performance, yani wanafika golini na wanapata mipira na nafasi zinatengenezwa, lakini hawazitumii zile nafasi ipasavyo. Clear marking haipo. Mfano Elie Mpanzu sekunde 39 anapata mpira, anaweka cross, Jean Charles Ahoua At the same point anapiga mpira unakwenda nje. Hii ina maana gani? Hii inaonyesha kwamba kabisa timu au wachezaji inawezekana hawaridhishwi na yanayoendelea kwenye timu au hawana, yani inatia mashaka kwamba inawezekana wachezaji hawaipendi timu au timu ni vipi? Kwa sababu kama ni kutengeneza nafasi, timu imetengeneza si chini ya nafasi 15 ambazo hakuna hata moja ambayo ilitengenezewa, na ni tofauti na shuti ambalo Neo Maema alijiongeza mwenyewe, ni lile lile tu. Mambo mengine ilikuwa ni utoto ambao walikuwa wanaufanya. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Yanga ni bingwa na itaendelea kuwa bingwa. We need to be humble. Tunahitaji kuwa tu humble, tukubali madhaifu yetu ili tuendelee kuwa bora. Haya ni maneno ambayo kimsingi ukiyasikiliza unaweza kuhisi kama jamaa amekata tamaa, lakini hapana, lazima useme ukweli ili uweze kusaidiwa, lakini pia lazima useme ukweli ili upate kuwa active. Kwa hiyo anachokifanya bwana Ahmed Ally anathibitisha kwamba mpira sio uadui, mpira ni burudani ambayo inahitaji kujifunza kila siku. Kwa hiyo jifunze kutoka kwa wenzako. Yeye anakiri kwamba ni kwamba yeye ni bora katika usemaji, ni mtu bora na anafanya kazi yake vizuri, lakini kinachomwangusha ni kwamba pale kati kuna watu ambao hawaratibu mambo yao vizuri, na hii itapelekea Yanga aendelee kuwa bingwa mpaka watasahau. Tunakumbuka kuna msimu ambao Bayern Munich alichukua mara 8 mfululizo kabla ya kuja kuchukua Bayer Leverkusen. Alichukua mara 8 mfululizo Bayern Munich. Kwa hiyo hii inakuja kutokea na inaweza ikawaathiri zaidi, kwa sababu itapelekea baadhi ya watu watakosa ajira pale, watashikiana mapanga, wengine mchawi nani, mchawi nani, mchawi nani, na hii itaondoa uaminifu na mashabiki pia watapungua, kwa sababu ujue kuhama timu sio dhambi. Oiho. Kwa hiyo inaweza ikapelekea hivyo, ila Simba imeshawahi kukutana majanga kama haya katika mechi nyingi sana. Nakumbuka msimu 2018-19 anakutana na National Ahli anakufa goli 5, anakutana na AS Vita anakufa goli 5. Lakini alichokifanya, alifanya maajabu kwa timu nyingi sana na alivuka kwa kishindo kuelekea hatua ya robo finali. So mi nadhani bado nafasi kwa Simba Sports Club ipo na uwezo wa kufuzu upo, kwa sababu ana mechi mbili nyumbani ambapo akichukua alama 3 ana 6, ambapo ana mechi mbili pia za ugenini ambapo hapo anahitaji sare mbili tu. Kwa hiyo anaweza akaenda na kuna zingine anaweza akachukua bwana, tusimkatie tamaa, lakini kwa hali inavyoonyesha ni kwamba playing yao ni ndogo sana, ni quality ya uchezaji wao ni ndogo ambayo haionyeshi, yani haitoi nuru kwenye timu, haitoi nuru kuonyesha kwamba timu inahitaji kitu gani au timu inapambania kitu gani. Ni jambo ambalo pia wanapaswa waliangalie kwa undani zaidi.